Yes, bila kupoteza time tunaendelea kusonga mbele ndani ya bonge la movie la hapa, kitu inaitwa The Defender, ikiwa ni episode ya 194. Kama kawaida bibie alikuwa anasema nakamilisha jukumu langu kama polisi, haina haja ya kunishukuru.
At mas mahalaga ang lahat.
Hata hivyo umekuwa na beef kubwa na Grelo, ambaye anajua watu wa Grelo wamekutesa sana, wamekupressurize, wamekuforce uweze kuongea mabaya juu yangu, lakini kwa ajili ya watu ambao walikuwa unawapenda wamewatishia, lakini ulisimama kwa ajili ya kitu ambacho kilicho sahihi.
Magsalita. Pa-record.
Kwa hiyo ni jambo zuri hilo.
Tanggol,
Anaambia sikiliza Tanggol,
hindi mo kailangan ipagpasalamat.
haina haja ya kunishukuru mimi eh? Sawa eh?
Tanggol,
Tanggol,
tandaan mo to.
kumbuka jambo moja tu
Dahil sa pagbabagong
kwamba umeweka ahadi ya kubadilisha Manila. Ahadi yako itimize hiyo. Unajua hilo eh?
Tanggol,
Tanggol,
dahil sa'yo natuto akong
nashukuru wewe kwa kuniamini mimi na mambo yote yamekuwa sawa.
Huwag ka mag-alala.
Usiwe na hofu bibie.
Habang nakaupo ko bilang mayor,
Mimi nikiendelea kuwepo kama meya, nitahakikisha kwamba familia yako inakuwa iko salama na nitahakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri.
ko ang kaligtasan
Nini tena kingine? Kuna jambo moja nataka niseme hapa. Bwana huyu anaendelea kusema kwamba naomba ukae pembeni yangu daima, usije ukaniacha, sawa?
tabi ko. Dahil alam ko hindi ko
Yani nahitaji kabisa kwa sababu najua
kailangan
siwezi nikafanya yote haya bila wewe kuwa pembeni yangu. Kwa hiyo nahitaji uendelee kuwepo pembeni yangu. Halo?
Para sa tabi.
Anamwambia siwezi kuondoka upande wako.
Security mo nga ako.
Daima nitaendelea kuwa karibu, mlinzi wa karibu kabisa na wewe. Nitaendelea kukulinda. Sasa piga vitu, piga vitu, piga vitu babake. Tumekuja kupata lunch eh? Maisha yanaendelea.
Sarap.
Jamaa akimwangalia mtoto, mtoto anatabasamu tu namna hiyo. Anacheka, wewe acha tu. Ana enjoy maisha. Maisha mazuri kama haya. Ilikuwa ni moment nzuri sana, bibi anacheka na kufurahi kwa kweli na vimacho vyake hivyo kama vya Mchina. Lakini maisha ndo haya ya mazuri. Sasa wakati huo Mea aliambiwa vipi, unaenda kanisani leo?
Mayor?
magpapasa
Anasema ndio, nataka nikamshukuru Yesu Mnazareti. Sasa hivi jamaa amekuwa mtakatifu bwana. Pia mwezi mtukufu bwana, lazima kidogo mkumbuke Mungu eh.
At ang daming magandang nangyari sa'yo.
Yaani kwa kweli
Hindi ka pa rin nakakalimot magpasalamat.
bado mbali na mabaya mengi yamekukuta, lakini bado hujawahi kuacha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ambaye unajua nini Pongai?
ng tumutulong
Unajua Yesu Mnazareti anatusaidia sisi, ana sababu ya kuweza kutufanya sisi tuwepo pale.
para maayos natin ang buong Maynila.
Unajua kuiweka Manila katika hali njema, unajua na kukubali sana we mpuzi.
Din talaga. Tama talaga.
Alafu watu wengi wamefanya uchaguzi mzuri kukuchagua wewe.
Kasi isang
Kwa kweli wewe una lengo zuri ambalo halina shida.
tao at sa may...
Na hata hivyo una macho ya kuangalia Manila inataka nini.
Naku! Almost perfect ka na.
Kwa kweli wewe ni mtu noma.
Girlfriend.
Kwa kweli lazima uwe na girlfriend sasa. Chona anaanza kumpachika mwenzake. We Chona.
Mayor, magkaroon ng girlfriend.
Mea kwanza demu sio kitu cha msingi kwanza. Hataki kuwa na mwanamke. Jamaa kaishaanza kupiga kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu. Ambia wewe acha mambo yako.
Pero ang dami
Acha kumdanganya mtu yote. Mimi najua moyo wako unachosema kwamba unatamani kujaa kwenye mfumo.
sana
We tulia. Songea akaja akakusikia bule hapa. Anamwambia usije ukaongea mambo yakawa ya ajabu hapa ikawa ni hatari. Asije akaleta mambo ya ajabu kabisa tena aache.
niya mga tao.
Kwa sababu bosi bwana hahitaji masuala ya wanawake. Bwana ndio kwanza anapiga kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Hindi ka pa
Usivunge kama mimi sijui moyo wako unasema nini. Najua unamtaka bosi. Unamtaka Chona, naomba ukae kimya. Una kielele mno ndio shida yako. Katu bwana ndio kwanza anaingia moja kwa moja leo kanisani kwa ajili ya kumshukuru Yesu Mnazareti. Kwa sababu ameweza kutenda makubwa. Kule walikotoka sio pa mchezo mpaka kufikia hapa. Kwa ni mtu ambaye anamwambia Yesu Mnazareti.
Sereno.
Leo amekuja hapa kwa kumshukuru tena kwa mara nyingine,
City Hall ng Maynila.
kwa sababu ampatie nguvu kuiongoza Manila sio mchezo.
Nagbuwis ng
Maana kuna wengi wanaitaka, wanataka waitumie wanavyotaka, wanataka wafanye biashara zao haramu, waharibu maisha ya watu.
siya para sa mga
Lakini yeye anataka kunyoosha kila mmoja kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu, watu waweze kuishi maisha mazuri.
bay ninyo. Buong Maynila.
Kwa anamwomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu Kwa ajili ya kuiongoza Manila, maana si kazi nyepesi kuongoza Manila.
Nyo. Gagawin ko ang lahat para payapaan at kaayusan ng buong Maynila. At tutulungan ko ang mga
Kwa anajaribu kumwomba Mwenyezi Mungu wake bwana
sila ng maayos na buhay. At
ampatie nafasi nzuri, ampe nguvu, amsimamie katika kila maamuzi atakayokuwa anayafanya ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri.
sisimulan ko niyo po sana protektahan
Anamwomba Mwenyezi Mungu amlinde.
ang landas.
Faza yuko hapa ambaye ni msimamizi.
Father,
Faza, habari yako?
Just
ang ganda lang po.
Bana, nimekuja bwana hapa leo kidogo kuwapa salamu.
busy-busy dahil sa napakaraming pagbabago na ginagawa mo para sa atin.
Kwa kweli ni jambo zuri na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Anasema kwa kweli namshukuru sana Yesu Mnazareti.
Pong Nazareno. Salamat.
Maana amenitia nguvu kupitia yeye.
Yun, alam mo naman, instrumento lamang ako.
Basi usijali, ni jambo zuri kumkumbuka Mwenyezi Mungu pale unapokuwa unapata nafasi yako.
Masaya mo ang Maynila.
Ili kwa ajili ya Manila inahitaji kiongozi aliye bora kama wewe, mcha Mungu na mwenye kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu bwana.
Ang mga tao
Watu wote wanakuombea.
Sana
Asante sana.
balikan na po ang mga tao.
Nitahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa.
Wala pong makasira sa magandang nasimulan natin.
Kutakuwa hakuna shida yoyote.
sa'yo dahil alam ko, napatnubayan ka ng
Usijali. Hapa sisi tunakukaribisha siku zote na utaendelea kuwepo hapa muda wote utakaokuwa unataka.
dara sa tuloy ako.
Wewe njoo karibu.
Maraming salamat po, Father.
Asante sana padri.
Kailangan ko po ng dasal ninyo.
Na nakuahidi kwamba mambo yangu yatakaa vizuri. Nitamkumbuka Mwenyezi Mungu siku zote kwa kadri nitakavyokuwa nikiweza. Mama yuko hapa.
Kung hindi ko talaga akalain na mangyayari ito sa buhay natin, no?
Unajua anajaribu kufikiria maisha ambayo yanaendelea.
Na si Tanggol.
Najiuliza huu Tanggol ninayemjua mimi leo amekuwa mtu wa design kama hii.
Eh, sa mga
Unajua mama hakutarajia. Mpe muda, huwezi jua. Unaweza ukawa unamdharau mtoto wako, hujui Mungu kampangia nini.
ulo
Inawezekana akawa ni mjinga kati ya wajinga ambao wewe hujawahi kuwaona duniani, lakini huwezi jua Mungu kampatia kipawa fulani hivi.
ninyo, may
Hakutegemea kama leo amekuja kuwa meya.
ayos ng Maynila.
Yung araw, number one basag ulero.
Tena anaiongoza Manila. Ambia ndio hivyo bwana, watu wa Guerrero washenzi sana hawa.
Alam mo, meron yung daladalang
Yule ndio dawa yao, kawanyoosha kweli kweli. Huwezi amini maisha yanabadilika. Hata huyu Ludolfo bwana alikuwa na huyu mama walikuwa maadui wakubwa, tena maadui ambao walikuwa hawataki hata kuonana.
ayaw na ayaw ko.
Lakini mwisho wa siku maisha yakamfundisha huyu bwana kupitia ujinga wake alionao. Tumejifunza kitu kwamba usimdharau mtu kwa sababu una pesa. Siku moja Mungu anaweza akazitafuna hizo pesa zako kufumba na kufumbua, pwap, ukaanza kuwa ombaomba. Kwa sababu jamaa alikuwa anakopeshaga watu pesa na ukichelewa kumlipa ndivyo na manyanyaso na matusi, alikuwa na matusi hayo huyu jamaa.
Sana tuloy.
Lakini mwisho wa siku alienda kukaa uswahilini na maisha yakamnyoosha na nyumba yake ikaungua moto na akawa maskini. Lakini kupitia hiyo hali anaweza akawa ni mjinga mjinga kama unavyomuona, lakini ana ujumbe tayari kwenye jamii kwamba ukiachana na mambo yake anayoyaigiza kwamba mara sio kama shosti shosti, lakini fikiria maisha aliyoyapitia.
Gagawin niya ang buhay ng
Yani maisha aliyoyapitia katika sinema, alikuwa mtu mwenye pesa na alikuwa anadharau watu.
Magandang gabi.
Lakini mwisho wa siku angalau Mungu alimnyoosha akarudi katika njia iliyo nzuri.
La,
Anabarikiwa.
Paghahanda ko lang kayo na hapunan, ha?
hindi na po, Nay.
Anaambia usijali mama, nimepiga msosi leo, nilikuwa na mtoto wa kike hapa kanipeleka. Anambia huyu mtoto huyu anamjali Mea, nadhani Mea sasa anastahili. Sasa nyumbani wameshaanza kuona aka kalinzi kae ka kike aka ndiko ambako kanastahili kuwa naye Mea.
kabiro.
Po, mauna na kami. Sigurado.
Hapana bwana, ninamwangalia sana aweze kuwa na afya njema. Kwa hiyo usijali, tulipata naye msosi kidogo.
Ha?
Na basi Chona pamoja na bibie nashukuru. Sasa Mea, uendelee kuwa na familia yako. Akicheka toto kalembo, umeona umeshaanza kuibiwa muda, si nishaona na mimi.
Hindi ka man
Ambia unavunga tu wakati unampenda we kelele. Wewe. Jamani subirini kidogo.
Mag-ingat ka.
Salamat.
Basi karibuni jamani, asante.
Good night.
Usiku mwema bwana. Wamemleta nyumbani.
Sandali.
Bana.
Oh, sisikain ko.
Sige po.
Sila.
Sikiliza sikiliza bwana. Hawili wamekuwa karibu lakini.
Tanggol.
Tanggol.
Ang trabaho mo. Kamusta?
Acha kuogopa mjukuu wangu.
Nanganganay pa ako pero
Lakini Tanggol tangu alipokuwa amempenda Mokang hakuwahi kumpenda mwanamke mwingine kama alivyokuwa amekamata moyo wake ama ulivyokamatwa na bibie Mokang. Lakini Mokang bana akaja akachukuliwa na babake na babake akala naye bata sana.
ang gobyerno
Na mwisho siku sikila amekuja kukutana naye, binti akauawa. Kwa hiyo ni moment ambazo amezipitia ngumu sana ambazo kuna wakati moyo unakuwa na sugu kidogo.
Parang ang dami iniisip.
Kumpenda mtu ghafla tena inahitaji muda kidogo.
Ito kasi mangyayari ang lahat ng ito eh.
Kwa hiyo kwa sasa nataka kufocus kidogo kwa ajili ya masuala ya kazi kidogo.
Nung araw po,
Haya masuala ya mapenzi kidogo yanabidi yakae pembeni. Unapoumia, unapoumizwa sana, kuna wakati una focus kwa ajili ya kazi ili angalau maisha yaweze kwenda sawa.
meron ako na magtatanong sa akin.
At least inasaidia kuheal, yani kupona unapokuwa uko busy na kazi.
Ramdam na ramdam ko po na may pamilya ako.
Kwa hiyo kwa sasa anachotaka ni kuangalia maisha yake na familia yake alionayo.
Puso ko.
Na familia yake kubwa ni Manila nzima. Hawa anaambia usijali.
Yan usapan na
Yani siku hizi huyu amekuwa mtu wa ajabu sana.
pakapanatag ng kalooban namin ngayon dahil alam namin ay Manila.
Usiwe na hofu kabisa. Mambo yote yatakaa sawa.
Mismo ang bawat Manileño.
Wakati mwingine upate muda kidogo wa kuenjoy.
Alam niyo kasi, Nay,
Sawa mama, hakuna shida.
napakarami ko rin kasi mga kasalanan na gawa nung araw. Napakarami kong mga taong nasaktan.
Ametoka mbali sana na kuna mengi ambayo amepitia. Anahitaji muda wa kutulia, wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Kaya tinutulungan ko talaga ang mga tao.
Kwa sababu ana ahadi nyingi sana ambazo lazima azitekeleze kwa kipindi chote hiki ambacho yupo madarakani, ili mambo yaweze kwenda sawa.
At ang buong Maynila.
Asije akaonekana kuwa ni muhuni fulani tu.
Isang intention mo
Tunajua lengo lako zuri, tunajua kila kitu kitaenda sawa, tunaamini kwamba unaweza kufanya jambo kubwa.
mangyari. At nakakamit
Pinapangako ko po na magiging maayos ang buong Maynila.
Anataka angalie macho yake yote katika Manila nzima, maana hii ni sehemu yake pendwa na yeye ndio kiongozi wa Manila. Kwa lazima apambane kwa ajili ya Manila. Kazi na kazi kwa kwenda mbele tu babake. Bana, kuna bonge la nyundo liko hapa. Wanamuita mtaalam Mr. Roberto amekuja katika jengo fulani hivi, afu kuna picha iko hapa. Alivyoitoa ile picha akaanza kushika ukuta. Ukuta ni wabandia huu. Manake inabidi aubomoe hapa. Anabongo nyoa ule ukuta. Bana, katika ule ukuta bana kuna pesa noti zimefungwa kwenye makaratasi maalum. Pesa nyingi sana babake, nyingi mno. Halo, asikwambie mtu. Akiangalia mzigo huu wa kutosha kununua majangili. Kazi bado iko pale pale. Wanamuita Mr. Roberto. Guerrero, bonge la movie babake. Tunaendelea kusonga mbele. Wakati huo huyu bwana anakwambia ameshakuwa zombi. Sasa hivi nakwambia picha za mazombi mazombi zinamfaa. Ni picha za kibabe hivi za kufinya watu. Na anazifanyia kazi vizuri sana. Na kuna picha mpya inakuja ambayo nimeshakupa taarifa, inaitwa Hidden Secret. The Hidden Secret, yani siri ambayo imefichwa. Bonge la movie. Anasema kwamba hakika nitakavyokutana na wewe tena Tangoli, sitakuachia tu alama kama ulivyoniachia alama wewe. Nitahakikisha kwamba nakuua mbele za watu wote. Yaani kiasi kwamba watu wako wote watashuhudia nitakavyokuchinja ise. Mwamba ana hasira kinyama, yani ana hasira hizi alama hizi ameachiwa na Tangoli, afu Tangoli akaua mama yake, yani anaona kama vile amesababisha mama yake kifo chake. Wakati huo sifa zinaendelea kutajwa kwamba bwana meya wetu alivyokuja sasa hivi madarakani bana anafanya mambo mengi sana. Anaendelea kufanya maendeleo makubwa, anasaidia watu. Huyu bwana alikuwa anasikia taarifa ya habari. Ilikuwa ikiendelea kurushwa live nadhani katika television. Akaendelea kuifuatilia television ilichokuwa inaongea. Wakati huo kaka yake yuko hapa anakunywa vitu. Kwa hiyo mpaka sasa watu wanasema Tangoli ni bora kuliko nani? Kuliko Miguelito.
Peking mayor na si Miguelito Guerrero.
Hivi watu wanamkompea meya wetu pamoja na Miguelito Guerrero. Inaonyesha wazi kabisa huyu kaka kwa muda mchache tu kafanya makubwa sana. Kwa hiyo Tangoli ni bora kuliko Miguelito. Hasira zikampanda akavunja TV bwana mkubwa. Ina maana Tangoli ni bora zaidi yangu mimi? Haiwezekani Tangoli akawa bora zaidi yangu mimi. Haiwezekani. Why? Anasema kwa nini aonekane kuwa ni mtu muhimu, mwandishi wa habari na yeye tutaanza naye huyu.
Magdadala sa'yo sa
Hasira zimempanda. Kaka mtu yuko hapa. Anaambia uzombi wako naomba uache kidogo. Ha? Ana hasira kinyama yani.
Vice, may mga taong saan niyo daw po sila.
Bana Vice.
Sige, Papa.
Bana kama kawaida ule mpango tulikuwa tumeupanga umeenda sawa. Sasa anaambia dogo tulia, kakako nipo. Mimi ndio naliendesha gari la Guerrero kwa sasa. Wewe tulia. Kila jambo na wakati wake.
Sasa huyu hajui kwa sababu alikuwa hana hata connection, anabidi awe tu mtu wa kumfuata kaka yake. Wakatoka kama mtu, inasemekana kuna watu leo amepanga mipango nao, na hawa watu walikuwa wanakuja babake. Wana gari za kijangili hizo babake, ni hatari. Ndio kwanza zinakuja ndinga hizo babake yani, alafu maboksi yanaletwa babake, alafu watu wanakwambia ameivurugwa babake. Wakati huo meya ama wanamuita vice mayor wa zamani huyu alikuwa anapiga simu.
Hindi mo ako pinapabayaan.
E bana, habari bwana kamanda. Anasema niambie bwana mkubwa vice. Anamwambia nimefanya ulichotaka, anambia usijali, siku moja nitakulipa vyema, maana umeendelea kuwa mwaminifu kwangu na mimi navutiwa na hilo. Kwa hiyo bado kuna maskari wanashirikiana na watu na wametengeneza mpango kuhakikisha kwamba anapata pesa huyu bwana, ndio maana zile pesa zilikuwa kwenye ule ukuta, na hatimaye wamenunua silaha na jeshi pia. Kwa shughuli inayofuata hapa, Vice saluti mzee baba. Tumeleta mzigo kama tulivyoagizwa. Basi hakuna shida, tunahitaji kazi ifanyike vizuri. Weleta begi hilo, mpatie begi huyu, na kuna zingine zinafuata baada ya kumaliza kazi. Kwa cha msingi kazi ikamilike kwanza, hakuna shida. Watu ni shazi abaka wamelipa pesa. Sasa huyu anajiuliza nini hiki? Kaka, hawa kina nani hawa? Hawa ni watu wetu wa karibu ambao watakaotusaidia kwa ajili ya kumshenyenta huyu Tangoli, na akisha mda huu Tangoli hatapona. Yes, bonge la kitu babake. Unadhani itakuwaje hii babake? Shughuli ipo, yajayo yanafurahisha babake. Sasa yanayofuata waharamia wanakuja. Na kazi inayofanyika hapa ni kuchapa risasi tu. Kwanza wameenda gerezani kumtoa bwana mmoja gizani hivi, mmoja shetani, wanamuita mtaalam Mr. Ligori Dimagba. Wanamuhitaji. Mama alianziwa yeye kwanza, kazi inaanza. Amekamata mamake na Tangoli, na ni kazi ya mtaalam Ligori Dimagba. Nini hatima? Salia na mimi katika episode inayokuwa inafuata. Bonge la kitu ili babake. Usipange kukosa episode inayofuata. Jina langu ni DJ Junior.